Karibu tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo tukianzia hapa hapa nyumbani Tanzania, baada ya draw ya ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho barani Afrika kuchezeshwa, wawakilishi katika michuano hiyo Azam, Singida, Fountain Gate pamoja na Yanga kutambua wapinzani wao. Hatimaye mchambuzi wa michezo Dominick Salamba amesema timu za Tanzania zitafanya vizuri kufikia hatua za mbele.
Yake nafikiri nafasi ni nzuri katika hizi hatua za awali. Na kwa nini tunasema nafasi ni nzuri? Kwa sababu utaangalia hizi timu ambazo zinakwenda kuanza na timu kutoka Tanzania, nyingi zipo kwenye mataifa ambayo hayana ushindani mkubwa katika ligi zao kama ligi yetu. Kwa mfano unazungumzia hapo Yanga wanaanza na Asas kutoka Djibouti. Utaangalia ligi ya Djibouti na ligi ya Tanzania, utakuta sisi tuko juu hatua kadhaa kuliko Djibouti kwa maana ya ushindani wa ndani. Ukija kwa upande wa Azam wanaanza na timu kutoka Ethiopia, nafikiri ni Kanema katika hatua ya awali. Ethiopia kwa siku za karibuni na ligi ya Tanzania bado sisi tuko juu, kwa hiyo nafasi ya kuweza kupenetrate inakuwa ni nzuri kwenye hatua ya kwanza. Ukija kwa upande wa Singida, yeye anaanza na timu kutoka Zanzibar visiwani JKU. Wote tunafahamu kati ya ligi ya Zanzibar na Tanzania ligi yetu ni bora, kwa hiyo possibility ya Singida kuweza kufuzu vivyo na kwenye hatua ya awali manake ni kubwa pia, na Simba itakwenda kwenye hatua namba 1 ambaye baada hapa ataingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo katika hizi timu tatu za mwanzo manake zote zina nafasi ya kuweza kuvuka kutoka kwenye hatua ya awali kwenda kwenye raundi ya kwanza, huku akisubiria kwenye hatua ya raundi ya kwanza kwenda kwenye makundi ya michuano ambayo anakwenda kushikwa, maana ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Labda kwa namna sasa ulivyoona vikosi, tumeona wiki ya Mwananchi Yanga akitambulisha kikosi chao, lakini Singida wenyewe tarehe 2 wakitegemea kwenda kutambulisha vikosi vyao, lakini tumeona wamecheza mchezo wa kirafiki na Namungo, bila shaka wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Unaonaje hasa kwa namna usajili uliofanyika hasa kwa timu hizo zinazowakilisha michuano ya kimataifa?
Nafikiri kwanza usajili ni mzuri. Usajili ni mzuri kwa sababu katika miaka karibuni tumeona usajili zikiwa zinafanyika kuchukua watu ambao wanafanya vizuri kwenye ligi zao, tofauti na miaka ya nyuma ambako mara nyingi ilikuwa mchezaji wa kigeni akija Tanzania manake anakuja kumalizia kucheza mpira. Ukuta mtu anakuja miaka 30, 32 anakuja kumalizia. Lakini katika siku za karibuni hata wachezaji bora kutoka kwenye ligi mbalimbali wameanza kuonekana. Mfano mzuri, beki bora kwenye ligi ya Kameruni Che Malone ametua Simba, kitu ambacho katika miaka ya nyuma asingeweza kuprefer kuja Tanzania, pengine angeweza kwenda Algeria na sehemu nyingine nzuri. Maana yake ni kwamba nini? Tayari Tanzania tumeanza kujiuza. Mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, naona Pacome ambaye ni MVP wa ligi anakuja Tanzania kwenye klabu ya Yanga. Unaona, na timu nyingi zilikuwa zinamhitaji, lakini baada ya opti kuja Tanzania. Maana yake tayari kuna kitu ambacho kimeanza kuonekana katika ligi yetu. Kwa hiyo ukiangalia sajili ambazo zimefanyika zote, the same to Azam wamechukua vijana wengi wazuri ambao wana uwezo mzuri katika ligi zao, wameweza kutamba Ivory Coast na Senegal na maeneo mengine. Ukija kwa upande wa Singida Fountain Gate, kwa hiyo tumeanza kuchukua wachezaji ambao ni cream, ambao wanafanya vizuri katika ligi zao na ambao walikuwa na option ya kwenda katika mataifa mengine, lakini wakaja Tanzania kwa sababu ni ligi ambayo ina ushindani na katika ni ligi ambayo inaweza kukusaidia kuweza kufikia malengo ya mtu mmoja mmoja hasa kwenye career yake ya soka. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa upande wa usajili timu zote zimesajili vizuri, sasa isipokuwa tu muda huu wa maandalizi ni kazi ya mabenchi ya ufundi pamoja na viongozi kwenda kutengeneza program ambazo zitawafanya hasa hao ambao wamesajiliwa waweze kukopa na wale ambao walikuwepo na baadaye kuja ku take off na kwenda kutoa ushindani ambao watu wengi walikuwa wanautarajia.